Karibu ndugu mpendwa katika channel yako hii ya YouTube. Tunaangalia aina tano ya marafiki unaowahitaji ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Kumbuka kila kitu huwezi kufanya peke yako. Ukiwa ndoto kubwa, lazima utahitaji watu wa karibu wa kuweza kusaidia ili muweze kufanikiwa kwa pamoja. Kama huja subscribe, basi pata nafasi ya kuweza kusubscribe pamoja na kulike, ndipo tuweze kuanza. Asante sana. Tuende kuangalia wale marafiki. Aina ya kwanza marafiki unaowahitaji kwenye maisha yako ili ufanikiwe katika maisha yako ni wale marafiki wa kukutia moyo. Unapokuwa katika safari ya kuelekea mafanikio, lazima kuna nyakati ambazo ni ngumu utakazozipitia. Sasa utawahitaji watu ambao kukutia moyo wa kuweza kukusaidia kihisia ili uweze kusonga mbele. Aina ya pili ya marafiki ni wale marafiki ambao wa kuweza kukupa hamasa ama motisha ya kusonga mbele. Ni wale marafiki ambao wanaokuambia ulisema mwaka huu utafanya moja, mbili, tatu, mbona hujafanya? Wanakusaidia kukumbusha ili uweze kupata hamasa ya kuweza kusonga mbele. Aina tatu ya marafiki ni wale marafiki watakao kuwa tayari kuweza kusikiliza. Ni wale marafiki ambao utakaopitia hali ngumu kwa kweli, utakuwa tayari kwenda kuwaelezea nini changamoto, nini tatizo, ili waweze kukusaidia kupatia ushauri mbili moja tatu. Na wale marafiki tunawaita waalimu. Aina ya nne ya marafiki ni wale marafiki ambao watakao kuambia kweli. Ni wale marafiki wanaosema kweli pindi unapokosea. Kwa kweli wale marafiki mara nyingi tunawachukia, lakini marafiki ambao wako vizuri sana, maana wale wanatusaidia kuweza tusikosee kwenye maisha yetu. Wanatukumbusha ama wanatuambia umefanya hivi hivi sio sahihi, umefanya hapa. Ni watu ambao hawakusifii kusudi endelee mbele, bali watu ambao wanakukosoa ili uweze kuendelea mbele. Wale marafiki unawahitaji sana, na wala sio kuwa na marafiki wa kuweza kusifia kila wakati. Hata wakifanya mabaya wanakusifia, wale marafiki wataweza kukuangusha. Aina tano marafiki na mwisho ni wale marafiki ambao wanakuunganisha na watu wengine. Ni wale marafiki ambao wanaotazamia kwa umbali, wanapenda sana kupatanisha watu, wanapenda sana kuunganisha watu. Ni wale marafiki ambao unaweza kuwa ukawa na mtafuta mtu fulani anakuambia usio na wasi, nitaweza kukusaidia namna kuweza kupata mtu fulani. Anakuunganisha naye, unaangalia kitu ambacho ulikuwa unakihitaji unakipata kutokana na msaada ya yule rafiki wa aina ya tano. Kumbuka kucomment, tuambie nini ambacho umeweza kujifunza ili tuendelee kujifunza sote pamoja. Kumbuka ndoto yako inawezekana.